Kwanza amefikia kwa Diamond. Uchunguzi wetu unathibitisha kwamba amefikia kwa Diamond kwa sababu mazingira yale yale ambayo tunayajua, tunakijua kwanza chumba cha Diamond tunakifahamu la wapi, kwamba nani alilala, lakini ambacho tunauhakika ni kwamba Diamond alilala na mtoto wake, kwa sababu Zari yeye alisema hakulala na Diamond. Alithibitisha kabisa kwamba yeye alilala nyumbani kwa Diamond, lakini vyumba tofauti. Kumekuwa na vitu vingi vilivyojitokeza baada ya hapo kwamba ni sahihi Zari kupeleka watoto chumbani kwa Diamond na kulala nyumbani kwa Diamond, alafu baada ya wiki 3 Tanasha naye akaenda akapeleka mtoto na akalala huko nyumbani kwa Diamond, na sasa anategemewa labda Mobeto, Hamisa Mobeto naye apeleka alale huko huko. Je, ni hilo ndo swala la msingi? Kwanza swali gumu sana kwamba alilala kwanza amefikia kwa Diamond. Uchunguzi wetu unathibitisha kwamba amefikia kwa Diamond kwa sababu mazingira yale yale ambayo tunayajua, tunakijua kwanza chumba cha Diamond tunakifahamu. Tunajua kitanda kile kikoje, mashuka yake, meza na TV inchi ngapi iko kule chumbani, tuna save. Kwa hiyo tunafahamu ile nyumba jinsi ilivyo. Kimsingi ni nyumba ambayo iko ni ile kule Mbezi Beach, kule kwa Zena na sio kwa Mama Diamond Madale au pengine. Na geti lile lile ambalo aliingilia Zari wakati amewaleta Tiffah na Nillan, ndio ile ambalo ameingilia Tanasha, na begi la Tanasha linaonekana pale pale kwenye meza chumbani kwa Diamond, ambapo lilionekana pia begi la nani? Begi la Zari. Kwa hiyo mazingira ni the same, ni watu tu watofautiana kwamba alikuja Zari na Nillan na Tiffah, sasa hivi amekuja Tanasha na Nasib Junior. Lakini mazingira na yale na chumba ni kile kile. Sasa swali la alilala wapi? Kwamba nani alilala wapi? Lakini ambacho tunauhakika ni kwamba Diamond alilala na mtoto wake. Sasa kwamba Tanasha alienda kulala chumba kile, chumba kingine ambacho ilisemekana ndicho alicholala pia Zari, kwa sababu Zari yeye alisema hakulala na Diamond. Alithibitisha kabisa kwamba yeye alilala nyumbani kwa Diamond lakini vyumba tofauti. Kwa hiyo inawezekana Tanasha naye amelala chumba kile cha wageni. Kuna kwa na chumba cha wageni alicholala Zari, labda ndio hicho hicho chumba cha wageni ameenda kulala Tanasha. Kwa hiyo lakini ni nyumbani kwa Diamond na mazingira ni yale yale. Sasa kumekuwa na vitu vingi vilivyojitokeza baada ya hapo kwamba ni sahihi Zari kupeleka watoto chumbani kwa Diamond na kulala nyumbani kwa Diamond, alafu baada ya wiki 3 Tanasha naye akaenda akapeleka mtoto na akalala huko nyumbani kwa Diamond, na sasa anategemewa labda Mobeto, Hamisa Mobeto naye apeleka alale huko huko. Je, ni hilo ndo swala la msingi? Je, ni sahihi? Kumekuwa sasa na mjadala mkubwa sana. Ukumbuke wanawake wote hao waliozaa na Diamond, Zari, Tanasha na Hamisa Mobeto, wote hajaoa. Kwa maana hiyo watoto wamepatikana nje ya utaratibu wa ndoa, nje ya utaratibu wa dini. Dini ya Kristo inakataza kuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa watu ambao hamjaoana, na inatakiwa mnatengwa na kanisa.
Huko tutakuja, tutalizungumzia hilo kwa kina na tutaliweka vizuri sana. Sasa kwa maelezo hayo, wachunguzi wa mambo na watafiti katika picha za mnato ambazo zimepigwa wakati Diamond akiwa kitandani na amembeba mwanae, kulionekana kichwa cha Tanasha kwenye kitanda hicho akiwa ameinama chini. Aidha kuna kitu alikuwa anafanya pale chini ukiangalia ile picha vizuri. Sasa je, ni dhahiri kwamba alikuwa ndani mle mle na amelala mle mle au alitoka?
Hapana shaka kwamba nikianza na Zari, hapana shaka kwamba Zari yeye kwanza alikalia kabisa kile kitanda, na video zipo akiwa amekalia kitanda, kile cha Diamond, Zari yeye alipokuja na watoto wake wawili. Vivyo hivyo kwa Tanasha, mazingira ni yale yale, Diamond amebeba mtoto, alafu kile kibegi alichokuwa nacho airport Tanasha kinaonekana kiko mezani pale chumbani kwa Diamond. Na kama unavyosema baadhi ya video, vipande vya video vinamuonyesha Tanasha, lakini sio direct, anaonekana Tanasha mle kwenye chumba cha Diamond. Kwa hiyo haina shaka kwamba aliingia chumbani kwa Diamond. Sasa kama kulikuwa na jambo lingine lililofanyika au baada ya pale alikwenda kulala, ila watu hizi ni za ndani kabisa, nakwambia sasa, za ndani sana, ni za ndani kabisa. Watu walioko mle wanasema kwamba eti alilala kwenye kile chumba.
Wengi watu wa yaani za ndani kabisa ambazo sasa mimi sijui, lakini nasikia watu wa ndani wanasema alilala mle.
Okay. Na kwa mtazamo huu sasa Eric, kwa mtazamo huu kuna kuzungumza bila shaka kwamba kuna namna moja ama nyingine ya aidha kupasha kiporo au kwamba inawezekana Tanasha akarudi mazima.
Kusema kurudi mazima ni wao wanaweza kuamua, kwa sababu tulishaona hiyo ilishawahi kutokea huko nyuma, kwa nakumbuka kwa Wema ilishawahi kutokea. Yaani kwamba walishaachana, baadaye wakakaa tena wamefikiri fikiri, ikaja hizi incidents kama hizi tu kwamba mnakutana sehemu, mkishakutana mmekumbusha viporo, baadaye mnarudiana, inawezekana. Kwa hiyo sishangai kesho na kesho kutwa nikisikia kwamba Diamond amerudiana na Tanasha. Inaweza kuwa sawa kwa sababu ilishawahi kutokea kwa Wema. Wema alishaachana naye mara ya kwanza, akaenda akarudia tena, akaanzisha tena mapenzi, baadaye ndo ikaja sasa ile ya jumla mpaka alipokuja kuingia naye. Kwa hiyo inawezekana wakarudiana.
Kunaweza kukawa na mpango mkakati pengine ya kwamba inawezekana kwamba Diamond akawa na mtazamo wa kutaka Tanasha apate naye pengine mtoto wa pili hivi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, double double.
Nani Nazari? Mpango kama huo, chochote kinaweza kutokea, kwamba anaweza kweli inaweza kutokea kama nilivyokuambia, kama watarudiana possible wanaweza kupata tena nini mtoto. Lakini kwa sasa hivi ambacho mimi naweza tukasema tukishike ni kwamba yule amekuja na kama mwenyewe alivyosema aim yake ni kuja kumleta mtoto. Kwa hiyo kwenye kumleta mtoto kwa watu ambao walikuwa na mahusiano, lolote linaweza kutokea. Inawezekana kweli wakaona kwamba sasa tuamshe, tuendelee au tuishie pale pale, kwa sababu hata Zari alisema hivyo hivyo kwamba bana, mimi nimekuja nimeleta mtoto, watoto, sorry, nimeleta watoto. Kwa hiyo tumeleta watoto, tunaishia kwenye watoto basi, na yeye huyo ameleta mtoto. Kwa hiyo kama anasema tuendelee na mambo mengine, wanaweza kurudi wakapata mtoto wa pili. Lakini kwa sasa hivi mimi naheshimu ile kauli yake ya kwanza aliyesema kwamba amekuja kwa ajili ya kazi ya music. Hiyo ndo naheshimu, lakini na kumleta mtoto ina maana imekuja imeongezea tu ule ujio wake huo.
Okay. Tukiwa na wazee, kwa wazee huwa ni kisima cha hekima, lakini pia licha ya kuwa ni kisima cha hekima, wana mtazamo wao kimaadili kutaka kujua mambo haya yako sawa ama sio sawa. Sasa tukizungumza na mzee Stambuli hapa, kwa hiki kinachofanyika hivi sasa, Zari ameleta watoto akawepo kwenye chumba kile kile, Tanasha amekuja ameleta mtoto naye kaingia kwenye chumba kile kile. Pengine sasa tunajiuliza inawezekana au isiwezekane kwamba yawezekana Hamisa naye akapeleka mtoto. Mtazamo masuala haya likoje, na ukiwa ni mzee uliyechota hekima nyingi?
Kwanza mimi nasema tu kwamba kama watakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi, hiyo mimi siwezi kujua. Lakini kama waliamua kabisa kwamba sasa tumeachana, tulee watoto, siamini kabisa kwamba Diamond katika nyumba yake hiyo anayoishi hana chumba cha wageni, kwa sababu mimi mwenyewe tu mlala hoi nina chumba cha wageni nyumbani kwangu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama nia ya hao wanawake, Zari na huyo Tanasha, kama nia yao ilikuwa ni kuleta watoto tu kwa baba yao, wasalimie, kwa vyovyote vile watakuwa wameandaliwa wapi pa kuishi. Lakini vinginevyo kama watakuwa na mambo mengine kama alivyosema Eric, hayo ni maamuzi yao. Lakini kimaadili kabisa kwamba kwanza kimaadili kabisa ilitakiwa tu huyu kijana wetu Diamond avute jiko au avute majiko, kwa sababu dini yake inamruhusu. Na akivuta jiko au majiko itakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu gani? Inapunguza unajua kufuatiliwa kama hivyo ambavyo anafuatiliwa na vyombo vyote vya habari katika nchi hii. Lakini angekuwa kama amevuta jiko au amevuta majiko, kwa sababu dini yake inamruhusu kuoa wake wanne. Kwa hiyo na aliozaa nao mpaka dakika hii tunajua ni watatu. Kwa Kwa hiyo atakiamua kwamba wote wale wawe wake zake, dini haikatazi. Lakini pia akiamua kuoa itamrahisishia baadaye hata mgawanyo wa mali zake. Unajua Diamond ameshakuwa tajiri, ameshakuwa na mali nyingi, na inawezekana kabisa katika hao wanawake kila mmoja anachungulia pale kwamba zile mali itakuwa kwaje kwa sababu na mtoto wake. Kwa hiyo kibusara kabisa, mali bahati mbaya ikatokea mwenye mali akatoweka hapa duniani, usiwaachie mgogoro watu, japokuwa kuna sheria ya mirathi na Diamond najua kwamba atakuwa anajua hilo kwamba kuna sheria tatu za mirathi. Sheria ya kwanza ya mirathi ni ile ya Kiislamu, ipo sheria hiyo ya Kiislamu, lakini pia ipo sheria ya mirathi ya kimila ipo na ya tatu iko sheria ya mirathi ambayo tulirithi sisi kutoka India ile ya mwaka 1865. Zote hizo ni sheria za mirathi, lakini bahati mbaya sana sheria zile haziwatambui watoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo njia pekee nzuri kabisa ya kuwarithisha watoto ukiwa na mali kama hizo ni wosia. Wosia unaweza ukaandikwa kwa maandishi, au kuna wosia ambao ni kwa mdomo. Wosia wa mdomo inatakiwa uwe na mashahidi wanne, wawili wawe ndugu zako kabisa wanaokuhusu na wawili ambao si ndugu zako. Kwa hiyo tunaweka hayo kwa sababu tunaangalia kwamba mtu mwenyewe tunayemzungumzia tunaweza kumuita sasa hivi kwamba ni tajiri kwa sababu tayari ana mali nyingi na tayari ana watoto wa tumbo mbalimbali. Kuna watoto tumbo la Zari, kuna watoto tumbo la Mobetto, kuna watoto la huyu aliyekuja juzi. Kwa hiyo kimaadili ndio kama hivyo, ushauri wangu mimi kwamba afanye tu arekebishe mambo ili nini haya mambo yote haya ambayo yanachokonolewa chokonolewa na vyombo vya habari yaishe.
Okay, labda kwa mtazamo huu finyu, mtazamo finyu ambao unahitaji kupewa nyama za kuelezewa ili ieleweke na watu wawe na uelewa wa kutosha. Sasa yule ni mzazi mwenzake, kwani akiwa naye kuna tatizo?
Unajua kwanza kimaadili kwanza hairuhusiwi tunaita kumchezea tu msichana. Yaani wewe huwezi kuja kwa binti yangu ukazaa naye kesho tena unakuja unamchezea tena, kesho kutwa unakuja unamchezea tena. Kimaadili hairuhusiwi hiyo. Na kidini pia hairuhusiwi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile vyote ambavyo anavifanya vile, ukiingiza kwenye sheria za kiserikali au sheria za dini au sheria za mirathi, za kimila, yaani hakuna kinapofiti hayo mambo anayoyafanya kijana wetu Diamond. Kwa hiyo mimi nirudie tena kumshauri kwamba akamilishe tu kama anawapenda kweli wale wanawake ambao anakuwa nao, kwa sababu bahati nzuri dini inamruhusu hata akichukua wote watatu wale ni safi kabisa, dini wala haimkatazi.
Sawa sawa. Sifaeli ana moto kweli kweli kwenye swala hili, na hisi ni mzee wa kanisa. Sasa tutake kulipata hili, tulielewe kidogo, kidini linakuwaje?
Kwanza wenzangu wamechangia pale kuhusiana na wanapokuja wale wasichana na kuondoka, kama ni sawa au si sawa. Kwanza nianzie hapo, alafu nitakuja kusema kama ni sahihi kidini, kiserikali, kijamii, kivyovyote vile nitakuja kusema. Lakini imagine kwanza Waswahili walipata kusema, wahenga walipata kusema mawara waachani. Na wale definitely ni mawara kwa sababu hawajahalalisha mahusiano yao kwamba huyu ni mke na huyu ni mke na huyu ni mume. Kwa hiyo wako kwenye lile kapu la mawara na huwa hawaachani. Hebu tujaribu kufikiri tu. Yaani najaribu tu kufikiri mimi. Wewe uko unatembea jangwani, alafu umebeba mua, yani pingili lako kubwa la mua. Jangwani unajua ni kukavu, hamna maji. Unatumia ule mua kama fimbo, utafanyaje? Na una kiu. Maana yake utautafuna tu ule mua ili angalau upate yale maji usurvive jangwani. Sasa Diamond amekaa muda mrefu pale, tunajua hajashiriki mambo ya mahusiano karibia mwaka mzima, alafu labda Zari alipokuja bahati mbaya alimkosa kosa, sasa amekuja Tanasha, unafikiri angemwacha kweli? Vijana tunawajua na damu zao jinsi ambavyo zilivyo zinavyochemka. Kwa hiyo yani kama ni sijui, lakini ukizingatia na ile mawara waachana nini, mimi nilivyokuwa najua jambo hili lina tatizo la kidini. Kama kwa dini ya Kiislamu nasema kabisa kwamba ni lazima kwanza amuoe ndo aishi naye na kuzaa naye. Kwa hiyo kwa sababu Diamond ni Muislamu na mimi nachukua hivyo hivyo. Kwa Wakristo ndio useme kabisa kwanza uruhusiwe hata yani kumbusu tu, achilia mbali kwenda kuishi naye, kubusu tu kabla hujamuoa hairuhusiwi. Yani mpaka uwe umemuoa ndo unaweza ukamtumia hivyo unavyotaka kumtumia. Lakini pia kijamii, kimaadili ya Kiafrika na kijamii kwa ujumla hairuhusi. Yani kuna jamii zingine ukigundulika tu kwamba unaishi na mwanamke kinyumba ni tatizo kubwa sana. Alafu ukija tena kiserikali ndio hivyo, kiserikali hajahalalisha, na kila ukiona jambo ambalo vitu vyote vinakataa, kiserikali inakataa, kidini inakataa, kijamii inakataa, maana yake jambo hilo lina hitilafu. Mimi nikishauri sasa wale wanawake kumletea Diamond mtoto si tatizo. Wangemleta mtoto wakafikia wao hotelini, watoto wakaletwa pale getini, akapewa Diamond akaenda kulala naye na wao wakaendelea na maisha yao na kushuti video huko na nini na nini, haina shida. Tanasha akaishia pale getini, Zari akaishia pale getini, watoto ndo wakaenda wakakaa huko na baba yao. Sio tena kila mmoja anaonekana kwenye kitanda kile kile. Kitanda kile kile cha anacholala Diamond ndo kitanda hicho hicho analala anaonekana Zari, kitanda hicho hicho anaonekana Tanasha, kesho kitanda hicho hicho ataonekana Hamisa. Haileti picha nzuri. Kwa hivyo kwa namna yoyote kwenye jamii yetu inakataa.
Tunaelekea ukingoni. Kumekuwa na mvutano sasa kwenye mtandao ya kijamii, hasa Zari, kuna maneno kidogo kaya tupia tupia pale kuhusiana na hiki ambacho Zari amefanya Tanasha, na Zari sasa naye katupia kwenye mtandao wa kijamii. Mvutano huu ukoje na unadhani unaelekea kwenye mwisho wake utakuwa ni mzuri?
Unajua wale ni celebrity, kwa hiyo kila ambacho wanakifanya kinaweza kuwa ni story. Kwa hiyo kwanza I'm not sure kama ile account ambayo imeposti kile ambacho kimetembea tembea kwenye mitandao kwamba Zari amerespond kwamba ni ya kwake. Bado sijajiridhisha. Unajua si lazima tujiridhishe ndio useme kama ni account ya kwake au sio account ya kwake. Lakini inaweza kuwa ni yeye akajibu chochote, na hizo ni feelings tu zile za kibinadamu. Anaweza kunani, lakini kwa mimi ninavyomtazama Zari, uelewa wake, bado sijaamini kama ile ni Instagram ya Zari. Bado nina doubt kwamba sio account yake. Kwa hiyo siwezi kuchangia sana kwenye eneo hilo.
Za nani Tanasha ataondoka kwa mtazamo wako kwamba anatoka kweli anarudi Kenya?
Tanasha mi naona anaondoka kwa sababu Diamond mi namjua. Yaani Diamond hivi vitu ni vya kawaida kabisa, kwa sababu kwanza mi ukiniuliza Diamond anaweza kuwaoa kama alivyokuwa anasema Mzee Stambuli au Sfaeli kwamba ikiwezekana kwa sababu dini yake inamruhusu awachukue wote hawa watatu. Mimi nikiwatazama wale watatu hakuna hata mmoja anaweza kumuoa Diamond. Yaani ninavyomuona mimi. Yaani Diamond labda tumpe muda kidogo aendelee, atakuja kuoa labda akishakuwa kama Mzee Stambuli pale.
Wewe ni mwanandoa ambaye umetoka kufunga ndoa hivi karibuni. Na hapo umezungumza huoni kama wale Diamond anaweza akawaoa. Unadhani unaweza ukatupa japo sifa chache hata mbili tu ambazo zinaweza zikapelekea wale wasiwe wake zake?
Yes, mimi nasema kwa nini Diamond hawezi kuwaoa wale wanawake ni kwa sababu ya nature ya mtu mwenyewe, yani hulka ya Diamond. Diamond anajua kutumia ustaa wake, yani yeye anaamini kwamba ustaa ndio kila kitu. Yani haya mambo mengine ya familia zoe yanakuja tu, lakini yeye ustaa kwanza. Na maana kama unakumbuka kuna kipindi fulani hata mkuu wa mkoa aliwahi kuzungumza kuhusu yeye Kwa sababu yeye alikuwa mlezi wao, akawa anasema Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo aliwahi kusema kitu kama cha namna hiyo kwamba huyu tumpe muda.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa
Kwa sababu gani? Ni kama vile wanavyosema kwenye fani ya utangazaji, kama hivi wewe Nyorobi, inawezekana wewe pia ukachelewa kuoa. Kwa sababu gani? Unaamini kwamba ukishaoa, ukiexpose kwamba wewe umeoa, unaweza ukakosa watu wa kukutazama kwenye kipindi chako. Kwa hiyo hasa especially wale wa upande wa pili. Kwa hiyo kama wewe ni Nyorobi mwanaume unataka kumhide, na inawezekana hata sasa hivi uko kwenye mahusiano lakini unaficha Nyorobi. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa Diamond. Diamond ni ustar kwanza, alafu baadaye ndo aje atulie. Kwa hiyo mimi simuoni, yani simuoni akioa kesho wala kesho kutwa.
Eric bana kani target kama ananijua sana. Ndio.
Diamond kuoa na kutulia bado kwa sababu ya sijui tunahitaji Kiswahili notion ambayo ipo. Muangalie Alikiba anavyo struggle na Amina. Angalia ile situation jinsi ilivyo, ana struggle sana pamoja na kwamba Amina ni wa Kiba, pamoja na kwamba Amina wa Kiba ni wife material, yani ni mama wa nyumbani kabisa, sio mcharuko, sio mtu wa kwenda kwenye makumbi, sio nini nini, lakini angalia anavyohangaika. Sasa muangalie Zari, muangalie Hamisa, muangalie Tanasha, ni sio moja kwa moja ni mcharuko, lakini ni watu wa mtandao, ni watu wa kutrendi. Sasa kama Kiba tu anahangaika na Amina ambayo wala trendi wala hataki hayo mambo, itakuwaje kwa hawa? Hawezi kuwaoa hawa kwa sababu kwanza bado anahitaji muziki wake kuendelea kupenya. Watu wengi wanaamini kwamba mtu ukishaingia kwenye ndoa kwa star kama yeye, naye anaamini hivyo kwa sababu alishatamka plain kwamba ukishaoa, unajua kuna watu wengine wanajua wanajitenga, wanaona wewe sio part tena ya muziki wako, wanasema ah, huyo sikashamuoa Hamisa tu abaki na Hamisa na muziki wake huko. Kwa hiyo ndo maana ana delay kufanya hivyo ili kuendelea kuvutia, ni sukari ya warembo, kuvutia warembo kupenda muziki wake. Sio kwamba Kiba hapendi kuishi na Amina Tabata, Amina anakwenda kukaa kwao. Ni hiyo hiyo notion kwamba muziki unakutaka wewe umattract kila mmoja. Kwa hiyo na hii ya Tanasha pia baadaye inaweza ikawa na story nyuma. Inawezekana kabisa akawepo mtoto wa pili, kwa sababu wataalamu wanasema muziki wa Diamond kama vile umedrop fulani Kenya, sasa anataka kurudisha kwenye kiwango chake cha juu kule Kenya. Sasa mtu anaweza kusaidia haraka haraka kurudisha ni akizaa naye mtoto wa pili, akizaa na Tanasha mtoto wa pili, muziki wa Diamond kule Kenya utarudi kwenye trend.
Mtabiri kaongea. Tunaelekea mwisho sasa kwa sababu naona kuna ishara ambayo kameramani wangu amenipa, nimeielewa. Kwa dakika moja karibu. Na ukimaliza hapa piga na msumari kabisa.
Hapo hapo kwenye kuoa, mimi sikubaliani kidogo na mhariri mwenzangu pale Bwana Sifaeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshaona mifano ipo, wanamuziki wengi sana ambao walioa wakiwa wadogo sana. Na mfano mzuri niingie kwenye huko kwa Bongo Flava, yuko Chameleone pale Uganda. Ndio star yule kwa Uganda, na alikuwa star East Africa. Lakini ameoa yule na haijamharibia. Haijamharibia. Tuliona hata baada ya kuoa alikuja Tanzania wakati fulani, na sisi Global tuliwahi kumpokea yule. Alitia fora watu wala kuangalia kwamba ukaoa au hajaoa. Kwa hiyo na huko nyuma tukiangalia hata wanamuziki wa huko nyuma ambao waliwika hapa Tanzania, wengi sana wana wake zao. Kwa hiyo wanamuziki au ustaa sio kigezo cha kwamba nisioe sasa hivi mpaka nitakapokuwa na umri kama Mzee Stambuli ndio nioe.
Piga msumari sasa.
Kwa hiyo msumari wa mwisho kabisa ambao mimi naweza kumshauri huyu kijana wangu Diamond ni kwamba macho ya Watanzania wanamwangalia yeye, na macho mpaka ya viongozi wa nchi wanamwangalia yeye. Kwa hiyo na kioo cha jamii mara nyingi ni hawa hawa wasanii. Kwa hiyo ni bora tu akate shauri, aoe, tufurahi nchi nzima.
Haya, wazee wamenena. Wazee wamenena, wana hekima zao pia. Eric, kwa dakika moja tafadhali piga msumari.
Ya, mimi msumari wangu ni kwamba Diamond kwa sasa ni kwamba labda aweke tu ka heshima kidogo kwa sababu ya title ambayo yuko nayo, kwa maana ya kwamba anakwenda sasa hivi ni mkurugenzi. Unajua kuna vijana wako chini yake. Kwa hiyo sasa hivi angalau unaweza kusema kwamba aweke tu ile nidhamu kidogo kwenye ustaa wake, lakini mimi as long as anaendelea kufanya muziki, aendelee kufanya vile ambavyo anafanya, kama ni kuzaa azae na mwingine, lakini kwa heshima basi.
Eric, Sifaeli, kwako vipi? Msumari wako uko wapi?
Kuna swali liliulizwa hapa, Tanasha ameondoka au hajaondoka? Hajaondoka, yupo. Nilikuwa na confirm hapa kama ameondoka au hajaondoka. Hajaondoka, yupo. Na si ajabu weekend hii tena akaonekana stejini na Diamond, kwa sababu kuna event nafikiri na yenyewe inaweza ikatumika kwa ajili ya kupush kuhakikisha hilo tamasha linakuwa kubwa zaidi. Anaweza pia akawepo kwenye ile tamasha. Kwa hiyo hiyo ni confirmed, yupo sana, yupo sana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea huko tuendako.
Sawa sawa. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana wahariri kwa muda wenu. Leo nimechota vitu vingi na mmezungumza vitu vingi sana. Nakushukuru sana Eric, nakushukuru sana Sifael, lakini pia mzee Stambuli nakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Nilikuwa hapa nachukua mawili matatu kuhusiana na story iliyo trend kwenye mtandao inayomhusu Tanasha Donna ambaye amemleta mwanae kuja kumsalimia baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Na watabiri wametabiri tena hapa, akiwepo Sifaeli ndio mtabiri wetu hapa, ametutabiria hilo. Hebu tuendelee kufikiri nini ambacho kinaendelea na tuendelee kufuatilia. Nikutakia wakati mwema. Aliyekuwa nyuma ya kamera au ambaye yuko nyuma ya kamera ni Jimmy, man of the camera. Ni seme kwa heri, tukutane wakati mwingine ambapo tutakuja kuwatafuta wahariri kuzungumzia issue ya Alikiba ambayo Sifaeli ameigusia kidogo. Kwa heri.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.